Bana, kutoka kwenye maktaba inayohifadhi kumbukumbu za wana Lunyas zinatukumbusha kwamba waliposafiri kwenda Liti Stadium pale Singida kabla haijahama kuhamia jiji la Miamba, waliondoka na alama tatu, kikosi kikiwa chini ya mwalimu Robertinho, lakini hivi sasa kipo chini ya mwalimu Abdul Haki Benchika, na leo wanakwenda kukutana katika dimba la Chamazi. Nipo na mwenyekiti Karim kutoka hapa gerezani, ambaye yeye anawaongoza wale wote ambao hufika asubuhi hapa kupata busara mbili tatu, huku wakijipoza na gahawa pamoja na kashata. Mwenyekiti, tuanze na hili la Simba au tuyazungumze yale ya 5G ya wananchi?
La Simba ndo la kwanza kwa sababu la 5G kashazungumza mjumbe aliyepita. Kwa hiyo nikizungumza nitaonekana napaka rangi dhahabu wakati yenyewe dhahabu yenyewe pia ina rangi yake na ujitosheleza. Okay, obviously iko hivi. Simba anajitafuta. Simba anajitafuta, lakini licha ya kujitafuta Simba leo yani kwa sasa hivi Simba anacheza kwa pressure ya Yanga. Yaani Yanga akipata matokeo na yeye lazima apate matokeo ili mradi alipunguze gepo alilokuwa nalo. Akisema asipopata matokeo it means ataweka gepo kubwa ambalo litamfanya Yanga hawezi kupata kuchukua ubingwa mapema. Kwa hiyo kwa Simba kujitafuta kwao leo lazima Singida atafungwa. Atafungwaje? Kwanza lazima ujue Singida kama Singida yenyewe ishagawanyika sasa hivi. Yaani Singida ni mtoto yatima ambaye hajui baba yuko wapi wala mama hajui baba yuko wapi wala mama kaelekea wapi. La kwanza. Alafu pili, Singida sasa hivi wapo katika economic crisis. Nakupa wewe hujui. Na vijana wangu kama wanne wako Singida pale. Wako kwenye economic crisis. Wale
Wana anguko la kiuchumi.
wana anguko la kiuchumi, na ndio maana Bruno ukaona kakimbia. Professional yoyote yuko hapa kimaslahi. Ukipitisha tu mshahara wake hata mwezi mmoja au miezi miwili hawezi kuvumilia. Na ndio maana Singida sasa hivi unakuta wanajitafuta. Kwa hiyo kutokana na advantage hiyo, Simba leo ana uwezo wa kushinda zaidi ya 80%. Kwanza kutokana na crisis waliokuwa nayo Singida, alafu pili pressure waliokuwa nayo kutoka kwa mtani. Tatu, Simba wanahitaji wa maintain ile loyalty ya mashabiki wao, ile wanaita fan base power ya mashabiki wao. Kwa hiyo lazima wachezaji wanaingia wanajua kabisa tuna deni la kushinda hii mechi. Tunashindaje hii mechi? Aidha kwa jasho na damu. Lakini sio leo Singida amsimamishe Simba. Hilo nakwambia Jafeti haliwezekani.
Mpira una matokeo ya ajabu zaidi, na hususan pindi anapokutana timu kubwa inapokutana na yule anadhaniwa kuwa dhaifu. Tuliyaona hayo kwa Young Africans ambao wamelipa kisasi jana, walikutana na Ihefu ambayo ilikuwa ni tia maji tia maji, na bado ilijipapatua kwa Young Africans.
Sasa iko hivi, ngoja nikwambie Jafeti. Mpira una vitu hivi sawa.
Vitatu.
Sawa, ina strength, ubora, ina weakness, alafu ina luck, ina bahati.
Madhaifu, ina bahati.
Vitu hivi
Vitatu.
tukiangalia Simba na strength tofauti na pointi 3. Jafeti nakwambia hivi, urudi tena hapa, urudi hapa, una shilingi 50,000 kutoka kwangu. Yaani matokeo ya pointi 3 Simba kwa sasa hivi ni lazima yapate, kutokana pressure aliyokuwa nayo mpinzani wake ni kubwa.
Sasa Karimu, kwa presha ambayo inasukumwa na wale ambao wametoka kuutumia ule uwanja na idadi ya magoli ambao hawa jamaa wanaondoka nayo, hauoni kama ni mzigo mkubwa kwa mashabiki ambao wanakwenda kuiangalia timu yao na wakiwa wanahitaji alama tatu, na sio tu alama tatu, kushuhudia burudani ya soka kipindi wakifurahia kuondoka na hizo alama tatu?
Sawa. Katika nchi yetu nakurudisha nyuma, katika nchi yetu wababe ni wawili tu. Huyu Azam, huyu Azam anatengenezewa picha ya paka aonekane Simba. Yaani paka wa nyumbani kwako watu wanamtengenezea picha yule paka aonekane Simba, lakini paka ni paka, Simba ni Simba. It means Azam bado ni mdogo kwa watu wawili. Simba hata kama awe vipi, achoke vipi, aunge vipi, lakini Simba atabakia Simba, Azam atabakia Azam. Yanga silikuwa Yanga nani za hela ya kuungaunga bwana. Wewe ulikuwa wewe mwenyewe si unajua na ulikuwepo na uliona? Yanga alivyoisaidia Yanga.
Mwinyi Zahera namna alivyoisaidia Yanga
Yanga ikawa ngapi? Hakuwa wa pili kwenye msimu. Hata Simba we vipi, mimi nakwambia na beti, Simba hatoki chini ya nani, chini ya nani pili.
nafasi ya pili.
Simba hawa unaona wewe nani vikwazo, Simba atawabonda tu. Kwa sababu Simba ana mechi na Yanga utasema ndo utabeti. Ana mechi na Azam. Hawa wengine itokee tu bahati mbaya. Kama Prison ikamfunga Simba imetokea tu. Kwamba mpira siku hiyo kama una maamuzi matatu na una udhaifu, una faida na una bahati. Siku hiyo bahati ilikuwa tu ya Prison. Lakini kiuhalisia kabisa leo Simba hawezi akapoteza kutokana na pressure iliyokuwepo kwa mashabiki. Pressure mashabiki wanaopush kwa viongozi. Sawa. Ukitaka ujue mambo mengi ya mpira wetu wa kibongo, njoo kwenye vijiwe vya kahawa kama hivi. Watu wana vitu vingi ambavyo hata hao viongozi hawavijui.
Karim, kocha ameenda kozi, lakini kuna minong'ono ya chini kwa chini ambayo ipo kwamba kipigo cha Prison ndio sababu ya mwalimu kwenda kozi, au kozi ilikuwepo kabla ya kipigo cha Prison.
Tatizo nchi yetu inaongozwa sana na siasa. Yaani ukishajua hicho, nchi inaongozwa sana na siasa. Yaani maisha yetu general ni siasa. Hata jinsi unavyoenda kumtongoza mwanamke kumlazi pia ni siasa. Sisi Watanzania wengi hatujanyooka. Sawa? Hiyo ni swali na waachia viongozi. Hatujanyooka. Na kama tukinyooka, it means kuna baadhi ya vitu visingekuwa vinaenda. Kwa sababu sisi mfumo wetu ni siasa. Siasa means lazima uongopewe. Sasa mimi na wewe tuko njia panda. Atarudi au arudi? Tubakie na jibu letu hapo hapo.
Ni swala ambalo tunabaki kujiuliza.
Kujiuliza.
Kuna draw leo, ni tarehe 12 ya mwezi wa 3. Draw inachezeshwa leo majira ya saa 9 alasiri. Zile kelele za aletwe fulani, tunamtaka fulani, mbivu na mbichi inajulikana hii leo. Tumewazungumzia Simba Sports, tuangazie wote wawili ambao wapo kwenye ushiriki wa klabu bingwa barani Afrika. Ni nani na nani ambao jicho lako linawaangazia na unaona kabisa draw ikianguka kwa hawa basi wanaweza wakajipapatua kuvuka hatua inayofuata?
Kwanza asikwambie mtu kwa stage hii hapa hii hapa hii hakuna mtu mwepesi. Kila mtu aliingia hapa ni mgumu. Yaani kila mtu unayemuona aliingia hapa ni mgumu. Kwa baadhi ya mashabiki ambao sio mashabiki wa mpira, mashabiki wa timu zao. Maana mimi siwezi kumkashifu mtu, mashabiki wa timu zao. Wengine wanakwambia bora ASEC. Mwingine mimi nikicheza na Mamelodi nitapata afadhali. Bro, asikwambie mtu. Ile timu unayoiona dhaifu hapa stage hii inabadilika kwa sababu wenyewe pia inaingia na kucheza kwa attention. Sawa, kwa sababu hapa ni game hizi home and away. Kwa sababu kwenye group stage unajiuliza una mechi tatu nyumbani, una mechi tatu ugenini. Kwa hiyo tunapoelekea hapa hakuna mwepesi, lakini make my word, kuna giant mmoja atadondoka hapa.
Kwenye hawa wawili, mmoja anapita kwenda nusu.
Giant mmoja, timu moja ya Afrika kubwa hapa tutaishuhudia Lupaso. Kama sio
Kuna timu itakuja kupasuka kwa Mkapa,
na wote wanapasuka. Kampeni ya sasa hivi obviously mimi na mshukuru
na unajua timu zote zinaanzia nyumbani.
obviously mimi na watu wengi hawajui. Obviously mimi namshukuru sana Bwana Hamisi Mwinjuma. Ni rafiki yangu, naibu waziri.
Naibu waziri wa michezo
Pia aliwahi kuwa shemeji yangu. Sawa eh? Kwa mikakati yao walioiweka hapa, yani kwamba mechi za hapa kwa sasa hivi, hiyo nakupa tu siri. Mechi za hapa zote serikali yenyewe inaisupport timu inayokuwa nyumbani. Kwa hiyo kwa hilo tu Na msapoti bwana wa Mwana FA.
Wanasapoti na tunaliona goli la mama. Kwa hiyo hilo liko wazi dhahiri shahiri.
Hilo liko wazi. Hiyo maana yake ni support kubwa. Yaani serikali ina support kwa namna kubwa, kwa namna fulani ili hizi timu za hapa ziweze kupata matokeo chanya. Hilo la kwanza. La pili, hapa watafungwa. Je, tutaweza kwenda kushikilia bomba huko tunapoenda? Hilo ndo swali.
Na ndio mechi inakokwenda kumalizika.
Na stage hii ukiona mtu kafungwa goli 3 bila, huyo katoka. Kila timu inayokuja hapa haitaki kuruhusu chini ya goli 2 1 au 1 bila. Kwa hiyo huo ni mtihani wa Simba na Yanga bwana Jafet.
Wawapige nyingi hapa nyumbani.
Lakini Giant hapa anadondoka. Eiza kama sio Mamelodi, Ahly au Petro, mmoja wapo atakuja kucheza na mapacha Kariakoo. Giant hapa lazima adondoke.
Bana, huyo ni Karimu, yeye anakuambia Giant lazima adondoke.